Ni ipi hikma ya Allah tabaraka wa taala kuwataka kuwalazimisha kufunga watu wenye sifa hizi tatu? Tukianza na ile sifa ya mtu kuwa Muislamu, kama tulivyoielezea hapo mwanzo, ni kwamba huyu tayari amekwisha jisalimisha na amri za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo yale mazingira yote na ile tabu yote ambayo huenda ikapatikana kwa mfungaji, ikiwa mtu hajaamua kujisalimisha kwa Mungu tabaraka wa taala juu ya amri za Mwenyezi Mungu, hawezi kufunga. Na leo tunaona katika maisha yetu, wallahi, kuna watu mitaani kwetu tulipo, ni mtu mzima, ni mtu mkubwa wa umri, tunamuona shekhe hafungi. Ukimuuliza kwa nini hufungi bwana, bwana sijazoea bwana, unajua. Unaona, huyu hakuwa tayari kuisalimisha nafsi yake katika amri za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala juu ya tabu zote ambazo zinapatikana. Na katika hili, ikhwatal iman, tupeane tu faida ndugu zangu. Mwenyezi Mungu anachokihitaji ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni taatul insan, ni ile twaa, utiifu wa mwanadamu katika sheria za Mungu. Huwa tunatoa mifano ifuatayo. Kwa mfano, iangalie ibada ya swala. Kwa mfano, ibada ya sala. Swala tunatakiwa tuelekee kibla katika moja ya sharti zake, na katika moja ya sharti za mtu kuswali ni mtu ajue maarifatul qiblata, akijue kibla chake ni wapi. Sasa kwa sisi Afrika Mashariki wengi, elekeo ambao kipo kibla chetu ni upande wa kaskazini mathalan, katika maeneo mengi. Lakini hebu tujiulize swali hili, kwani mtu akielekea kusini Mungu hayupo? Kwani mtu akielekea mashariki Mungu hayupo? Kwani mtu akielekea magharibi Mungu hayupo? Kote huku Mungu yupo, lakini kwa nini anataka uelekee kibla? Anachokihitaji Mwenyezi Mungu ni utiifu wa mwanadamu. Tukirudi katika somo letu, angalia Ramadhani na funga yake namna ilivyo. Ukiitizama kwa jicho la kiutendaji, jicho la kiimani, utagundua upole, utagundua huruma, utagundua upendo wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Kwa nini? Alichokifanya Mwenyezi Mungu katika amri ya kufunga ni kubadilisha tu muda wa kula, ni kubadilisha tu muda wa kula, kwamba wewe mwanadamu, wewe katika hii miezi mingine isiyokuwa Ramadhani, kwa kawaida utakula zako mchana, usiku hulali, wewe ukawa unakula, umeamka saa 6 unakula, saa 7 unakula. Ipo katika hali isiyotarajiwa, labda mtu ni mgonjwa ndio kazi zake, lakini katika hali ya kawaida hamna mtu anakula usiku, anakula mchana. Ramadhani ndani ya mwezi mmoja, Allah tabaraka wa taala anakwambia kula usiku, mchana usile. Kwa hiyo ni ule ubadilishaji tu wa nidhamu ya nyakati za kula. Anachokihitaji Mungu ni utiifu wa huyu mwanadamu katika hii amri ya Mungu tabaraka wa taala, kuviacha vilivyokuwa vya halali mchana wa miezi mingine, lakini vinakuwa haramu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kunywa, kula, kustarehe wenye ndoa, mtu na mke na mumewe, ni haramu mchana wa Ramadhani. Mungu anachokitaka ni ule utiifu. Sasa huu utiifu huu hakuna anayeweza kuuweza ila mtu aliyeamua kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ndio maana ikawa moja ya sifa ya mtu anayepaswa kufunga Ramadhani ni awe ni Muislamu. Hiyo ndio hikima yake. Lakini hikima ya sifa ya pili ya huyu mtu kuwa balighun, awe tayari ni mkubwa, kwa sababu ipo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba kalamu imenyanyuliwa kwa watu wa aina tatu.
Haiandiki wema kwao wala haiandiki dhambi kwao. Miongoni mwa watu hao ni aswabiyu, yani ni mtu ambaye bado hajabaleghe, mtoto mdogo. Kwa hiyo hekima ya Allah tabara, yani hekima ya kuwa moja katika sharti za ili mtu aweze kufunga lazima awe amebaleghe. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anataka kumtahini, kumpa ibada mtu ambaye ana uwezo wa utekelezaji wake. Hapa tunarejea tena kuonesha ubora, mapenzi, huruma na ukarimu wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini kingine tunachojifunza katika sifa hii, Mungu hampi ibada mwanadamu ibada ambayo hawezi utekelezaji wake. Yaani Mungu akakupa amri ikawa ngumu, yale maneno ya watu yale, hii mi bwana siwezi bwana, hii bwana mi siwezi bwana, basi ajue kuwa hawezi kwa udhaifu wa imani yake, lakini sio kwamba hawezi kuwa haikupaswa yeye apewe sheria ile. Kila ambalo Allah Tabaraka wa Taala Mwenyezi Mungu amelihukumu kwa wana wa Adam kulitekeleza limo ndani ya uwezo wa hao wanadamu, na kiwango cha umri ambacho mwanadamu aghalabu ana uwezo wa kutekeleza majambo ya Mungu ni baada ya kubaleghe. Ndio maana ikawa moja ya sifa za mtu anayepaswa kufunga Ramadhan awe ni mtu aliyebaleghe. Lakini sifa ya tatu ni huyu mtu ayakuna aqila, ni huyu mtu kuwa na akili tena timamu. Hekima ya sifa hii katika amri hii ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ni nini? Ndugu zangu, ni ibada inayohitaji uelewa na ile conscious tunaita utimamu wa mtu katika kutekeleza kwake. Ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama ambavyo tutakuja kuona katika darasa zitakazofuata, tunaiona Ramadhani Mungu ameigawa makundi matatu ambayo wana wa chuoni wanasema kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, awaluhu rahma, kumi lake la mwanzo Allah humimina huruma yake kwa waja. Ausatuhu maghfira, kumi lake la kati huwa ni msamaha. Allah tabaraka wa taala anatoa msamaha kwa waja wake. Lakini kumi la mwisho ni itikum minan nar, watu wanaachiliwa huru na moto wa Jahannam. Sasa we angalia tu haya maneno yenyewe kwanza, yani atakayeweza kujua huruma ya Mungu na itafutaje na faida ya huruma ya Mungu, anayejua msamaha wa Mungu unatafutwaje na hekima ya Mungu kumwekea mwanadamu a loophole, ile sehemu kubwa, yani nafasi kubwa ya yeye kutafuta msamaha, atakayejua thamani ya kutoingia motoni ni mtu mwenye akili timamu. Asiyekuwa na akili timamu hatoweza kuelewa thamani ya haya magawanyo matatu, yani hatoelewa thamani ya huruma ya Mungu kwa mwanadamu, hatoelewa thamani ya msamaha wa Mungu kwa mwanadamu, hatoelewa thamani ya yeye kutoingia katika moto wa Jahannam. Huyu mtu kama hana akili zilizokuwa timamu hatoweza kutambua haya. Ndio maana ikawa hikma ya sifa hizi tatu zinampasa mtu anayepaswa kufunga Ramadhani. Tukiimaliza somo letu kwa kuangalia aya na kuimaliza aya, tuambia Allah anasema kutiba alaikumu siyamu, tumefaradhishiwa kufunga. Faradhi kama tulivyosema ni jambo la lazima na sio faradhi kifaya hii. Manake faradhi imegawanyika sehemu mbili, yani lazima ya Mungu katika sheria zake kwa wanadamu ya mambo na ibada mbalimbali imegawanyika sehemu mbili. Kuna faradhu ainin wa faradhi kifaya. Faradhi aini ni ile lazima ya Mungu kwa mja peke yake, yeye mwenyewe anapaswa aifanye hiyo. Mfano ni kuswali, hii kila mmoja yeye peke yake, kusoma hii peke yake anahitajika kufanya, kufunga yeye peke yake. Lakini kuna fardhi kifaya, lazima ambayo wakitekeleza baadhi ya watu, Ule ulazima wa kutekelezwa na watu wengine inaondoka. Kwa mfano kusalia jeneza, kwa mfano kuzika, kwa mfano kuosha maiti ni katika ibada ambazo ni faradhi kifaya. Hatu wakitokea baadhi ya watu tu wakaenda kuzika wakaosha maiti, sio watu wote mtaani tena tunaenda kuosha maiti. Sasa itakuwaje kwanza? Lakini watakapotenda baadhi yetu, basi itaondoka ulazima kwa watu wengine. Kwa hiyo Allah anatuambia imelazimishwa kwenu kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Kumbe watu waliokuwa kabla yetu pia walifunga bwana, waliamrishwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kufunga. Lengo Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndugu zangu, ukiitizama tu hii aya inabeba darasa zetu nyingi sana. Kwa leo biidhnillahi tabaraka wa taala, tumuombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ajalie tulioelezana na kukumbushana yatoke katika vifua yaingie katika vifua, lakini yathibitishwe na kutafsiriwa na matendo yetu. Hizi ndizo sifa za mtu anayepaswa kufunga mwezi wa Ramadhani, awe amebaligh, awe ni Muislamu, lakini awe ni mwenye akili timamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao tutapata kheri za mwezi wa Ramadhan, na sote wenye sifa za kufunga Ramadhan, Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu ni ibada tukufu sana. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.